Bwana Yesu asifiwe sana. Romans chapter 15 verse 5 to 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaongea kuhusu endurance. Endurance tukasema ni uvumilivu. Amen. Na tukasema endurance is perseverance cooked and served. Yani endurance ni zaidi ya, kama vile mtumishi ameeleza, ni zaidi ya perseverance. Kuna ile kuvumilia tu kwa jambo kidogo. Hebu wacheni tuvumiliane tumalize ibada haraka. Wacheni tuvumiliane tumalize ibada haraka. Ni kwa sasa tu. Hiyo ndio inaitwa perseverance. Lakini endurance, tutavumiliana kwa hili jambo la church planting. Tuvumiliane, tusukumane huko huko mpaka baadaye tukitoka upande ule mwingine Mungu awe amefanya jambo. Hiyo ndio inaitwa endurance. Si ya siku moja. Sita kudanganya nikwambie church planting ni leo. Hapana. Lakini ibada ni saa hii tu. Jamani, tunaenda nyumbani. Perseverance. Nimeeleza kwa wepesi, kwa mifano ambayo mnaijua vizuri. Siku ya church planting tumesukuma viti, tumesukumana mpaka mahali kafika sasa nikasema hapo tuweke nini ha? Hapo dakika mwisho viti tulitolewa 10 10. Mmesahau harambee ya viti, mmesahau. Hey. Mtumishi, naomba ombi la concentration. Concentration. Very poor. Si ndio ya akili concentration. Unajua concentration unaweza ona kama ni neno rahisi, lakini it can make you fail in life. Kwa sababu hakuna kitu ambacho wewe hata ibada huwezi maliza. Sababu ya concentration. Ati uambiwe ilianza hivi na ikaisha hivi, huwezi elezea. Hapo katikati kuna mahali wewe ulienda. Bwana Yesu asifiwe. So let's dwell, no, wacha tuache kwenda huko. Wacha turudiwe andiko Romans 15 verse 5 to 7.
Soma katika kitabu cha Warumi 15 kuanzia mstari wa 5 hadi 7. Naye inatuambia hivi: Mungu atoae saburi na faraja awajalie ninyi roho ya umoja miongoni mwenu mnapomfuata Kristo Yesu, ili kwa moyo mmoja mpate kumtukuza Mungu aliye Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. 7. Karibishaneni ninyi kwa ninyi kama Kristo alivyowakaribisha ninyi ili kumletea utukufu. Mbarikiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko haya niangalie. Maandiko haya ambayo tumesomewa. Amen.
Amen.
Ni Paulo ambaye anaongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio Mungu anaongea, ni Paulo ama ni Mungu ndani ya Paulo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Paulo anasema hivi: na Mungu mwenye saburi. Saburi ni nini? Saburi ni nini? Si ulifae kwa hiyo ya Kiingereza. Inasema nini? Kiingereza inasemaje?
Patience.
The God of patience. Na patience ndio tunaongea kuhusu saa hii. Thank you. Patience. Another word for endurance is patience. Praise the Lord. Neno lingine la endurance is patience. Kuwa na subira. Subira, usiwe na haraka. Usiwe na haraka. Uwe mtu wa subira, mtu wa kungoja, mtu wa kuvumilia. Praise the Lord. Na kwa hivyo inasema Mungu na Mungu Mstari wa 5 inasemaje? Na
Mungu atoaye saburi.
tosha. Mungu atoae saburi. Kwa hivyo sikiza, kuna sio saburi ama endurance does not come from you. Sikiza hii, wacha kuona hiyo yenye unaona. Endurance ama hiyo patience ama subira ama saburi hiyo imeandikwa haitokani na wewe, haitokani na wewe. Kuna Mungu ambaye sema imeandikaje? Rudia masikio. Na Mungu.
Mungu atoaye saburi.
Kwa hivyo nani hutoa saburi? Imeambiwa Kiberenge anatoa. Imeambiwa nani? Imeambiwa Mungu. Asante mzee Kiberenge. Haijaambiwa wewe. Kwa hivyo haitokani na wewe. Ni Mungu ambaye hufanya nini? Ni Mungu hutoa, sio wewe. Kwa hivyo usiseme I will endure. Tell God, help me endure. Because it is you, God, who gives, who makes us endure. Wewe ndiye hufanya watu wavumilie. Sio mimi niseme ni kwa nguvu zangu, kwa uwezo wangu. Unajua mimi ni mchungaji, nimehubiri sana, mimi nitavumilia. Hapana. God help me endure this. Kwa sababu maandiko yanasema kuna source. Kuna mahali ambapo endurance hutoka. Na Mungu ndiye hupatiana. Ndio sababu nasema na Mungu apeanaye. Kwa hivyo that is the source. Praise the Lord. Kuna mahali ambapo endurance inatoka. Praise the Lord. Shika hiyo, andika. The source of endurance is from God. Point number 1. God who gives endurance. Mungu ambaye hupatiana. Praise the Lord. Na Mungu mwenye saburi na faraja. Na Kiswahili inakuwa hizo saburi na faraja kwa Kiswahili, kwa Kiingereza it is endurance and encouragement. Kwa hivyo Mungu ndiye atakupatia kuvumilia endurance, na ndiye pia atakupatia encouragement. The source of endurance is God and the source of encouragement is God. Kwa hivyo usitegemee mtu. Amen. Tegemea Mungu unapopita katika bonde la kilio, bonde la vilio, mwite Mungu ambaye amekaa katika kiti chake cha enzi, mkononi mwake amebeba endurance. Akupatie. Call upon him. Kwa sababu he is the source. Yeye ndiye mwenye kupatiana kuvumilia. Uvumilivu hautokani na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaongea kuhusu uvumilivu ambao hutokana na Mungu. Angalia maandiko vizuri, uende usome Job. So hadithi ya Job inatuelekeza, inatuonyesha ya kwamba Job alimtegemea Mungu aupatie uvumilivu katika yote ambayo alikuwa anapitia. Hakusema nitavumilia, bali alimuita Mungu ampatie uwezo, kwa sababu Mungu ndiye hupatiana. Praise the Lord. Jifunze hivyo. Amen. Jordani inakuja, bonde la vilio inakuja, utafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utamuita Mungu kwa sababu yeye ni mwingi wa uvumilivu. Yeye ni mwingi, ako nao, na yeye ndiye hupatia watu wale ambao watamuita, wale ambao watamuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa huo mstari wa 5 unasema, na Mungu mwenye saburi na faraja awajalie kunia mamoja ninyi na kwa nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ningetaka kumalizia kwa kusema hivi, because we will continue on Sunday. Endurance is not the toughness It's not the tough. Mimi ni tough. Eh? Si kwa sababu mimi ni tough. Hapana. Lakini ni mahali ambapo inafika unasema sasa mimi uwezo wangu wa kimwili umefika mwisho. Sasa hapa ninahitaji Mungu aingilie kati ili jambo hili ambalo ninapitia lisinibebe, lisinimalize, bali Mungu aingilie kati. Sasa mimi niwe nimebebwa na nani? Not by my toughness, not by my power and strength, but Mungu sasa umuite. Jamani, tutamalizwa na shida. Tutamalizwa na hili bonde la vilio. Na ili hali tunajua kuna mahali ambapo tunaweza kimbia, tuitane ili tupatiwe uvumilivu katika hiyo hali. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tukitaka kumuona Mungu, amen, lazima tujue the truth. Truth. God's truth. Siendi kwa statement nyingine, niko kwa hiyo. Tukitaka kumjua Mungu lazima tujue the truths zake. Jinsi yeye, kama tujue siri za Mungu. You know, mimi napenda kuwapatia mifano. And finally as I sit, nataka kumpatia mfano tu ambao umekuja kwa kichwa. Mzee ambaye ako na familia. Amen. An old man with a family. Praise the Lord. Na ako na watoto mpaka wengine wako primary, wengine secondary, wengine wako wapi. Na kazi hana kazi. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mnamuonanga nyinyi, mnamuonanga hapo nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wa huko kwetu huwa unaona mzee anapotea karibu wiki moja. Akirudi anarudi, unasikia school fees ya ngania arare mushinde ino ni ashoka shukuru fulani alikuwa nyumbani amepatiwa nani fulani hakuwa na kiatu. Kumbe huyu mzee kuna source ambaye anaendanga. Nyinyi hamjui secret ya baba yenu. Nyinyi mnaonanga baba kuna mahali huwa lakini akienda akirudi, kumbe kule Murang'a, sio sasa kwao ni Nyahururu, kule alinunua shamba, lakini kule kwao Murang'a ako na amegawiwa majani cha. Kwa hivyo anaendanga kila mwisho wa mwezi kuchukua za majani cha, akirudi lakini nyinyi hamjui hiyo siri, nyinyi watoto hamjui hiyo siri ya baba yenu. I'm talking, nini mfano natoa? Hamjui siri. Kumbe baba yenu kuna mahali huwa anakimbia, anapata nguvu, anakuja. Sio ati hali nyumbani imebadilika. Lakini kuna mambo yamefanyika. Praise the Lord. Hivyo ndivyo ilivyo. Wakati tunapopitia kwa shida, amen, tunakimbilia Mungu ambaye tunajua sisi, tunajua si kuna mahali tunaweza kimbia atupatie endurance ili jambo hili ambalo tunapitia tuweze kulivumilia mpaka tufike pande ile nyingine. Hiyo ndio kujua the truth of your father. Kujua the sec, nisiziite sasa secrets. Yaani kuna kasiri ambako baba yako amei. Kumbe kuna urithi ambao yeye ako nao, anakaanga tu, anakimbia na kuja na hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wako watashindwa na huyu baba. Bwana anavumilianga hii hali namna gani? Lakini kuna mahali huwa anaenda anapiga magoti, anaambia Mungu, hata kama nitapitia kwa hii hali, nipatie uwezo. Bwana nipe uwezo kama Petro Simioni. Hapo sio haukuweko. Haukuweko. Nipite juu ya maji kama Petro Simioni, ewe maji nitembea. Emwe.
Kweli ninatembea lakini bado nazama, ni kwa sababu imani yangu hapa. Yes, your faith is iko chini. Hallelujah. Wacha tujue hizi siri, tujue the secrets of God. Utaona watu wa Mungu wanawili tu, lakini kwa sababu wanagundua wako na siri ambazo wanazijua. Utaona watu wa dunia wakiangamia, hata uchumi ukiwa namna gani, unaona wewe bado una sail. Nitoe niruhusu tu with all honor. Kasongo amekuruhusu. Kasongo amekuruhusu. Lakini kwa sababu gani? Hata serikali iwe mbaya namna gani, to those, kwa wale ambao watajiamulia, ambao watajichagulia kumwamini huyu Mungu. Tafadhali, si ati school fees utakatiwa. Hakuna kitu umekatiwa, hakuna tax. Niliangalia ya viti, mtumishi, nilikuambia, anajua hamkusoma, mliniletea tu shika. Lakini against hizo pesa ambazo mlitumia 37 bla bla bla, si ndio? Lakini out of those 37, 6,000 plus ni tax. Huyo mwenye duka haikuingiza kwa mfuko, anapatia serikali. Imagine 6,000 hivyo. Yaani mtu amekuja amenunua vitu za 37,000 lakini 6,000. Hebu fikiria wewe umewachwa na nini? Naongea kitu real, si receipt iko hapa. Kitu real. Lakini hata ukiwa hivyo bado unapata nafasi ya kutoona hayo mambo yote. Hata kama unajua hii situation ambayo Kenya iko ni bonde la vilio. Amen. Na hapo hapo katika bonde la vilio wewe unachipuka, unatoa kichwa. Wacha testimony zingine zitujenge. Amen. Bwana Yesu, mzee Njoki unasemaje? Umuthi ni kuwa kimwana ni gĩaku. Kimwana ni gĩaku. Kimwana ni gĩaku. Eh? Kijana ni wake. Leo kijana ni wa mzee Njoki. Na mama Madras, tunaona anapiga, anaona because anasema nĩ kĩhĩĩ gĩakwa. Nĩ nigucia kai mũtaramenya nĩ ningĩarĩte kĩmũthĩ.
Amen.
Yes. And hakuna mzazi ambaye hawezi kuwa proud.
Yes.
Kai. Si ndio? Mzazi yupi huyo hawezi kuwa proud na mtoto wake? Si ndio? Lakini ni kwa sababu ya Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mzee Njoki pia mlivumilia. Mlivumilia hata kulea ni kuvumilia. Si hata eh? Si ni kuvumilia hata kufika hapo. Amen. Naye Mungu anaingilia kati. Na Mungu muache hapo hata akiwa mna ndevu bado hamjamuacha. Mmeintervene, mmeintercede, mmeingilia kati. Hata kuketi mahali pale. Najua wazazi wameingilia kati.
Amen.
Amen. Kwa hivyo nashukuru Mungu. Asante sana. Appreciate wazazi wa Vice Chairman. Mungu awabariki sana kwa sababu ya kuvumilia haya yote. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Si ndio? Ilikuwa rahisi. Unajua umeongea kwa siku ile siku ambayo Kanini nimuite Paul, wachana Pauline, tuongee kuhusu Kanini. Kanini alikuwa anaenda nyumbani. Unakumbuka? You told me. Ulinipigia simu ukaniambia sasa mahali imefika na sitaki ajue ati niguthia athie. Nakumbuka? Wakati umeitaja nimeikumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Na saa hiyo yani roho ya imewafungia huko ndani. Hebu kazi ni kuisha inaisha na mmefungiwa huko huko ndani, ndiko mnakaanga huko huko, yani hauna nyumba, unakaanga huko huko. Na jioni wafanyikazi wote wameenda, nyinyi mmebaki huko huko kazini.
Hamna kwa kwenda.
Na mna pa kwenda na mnalala huko na mnakula mkate.
Oh.
Na wewe ndiye huyu. Na hakuna Mungu hapa. Na hakuna Mungu. Si huko.
Ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Mungu awatendee. Wacha imani.